Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Yamekuwa mengi sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita ambavyo vinaendelea kati ya serikali ya Kongo pamoja na M23 ambao upande wa Kongo kundi la WAZALENDO linafanya kazi na FARDC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kupigana na M23. Na tunapozungumzia WAZALENDO basi tunamuona mkuu wao ambao ni William Yakutumba. Licha kuwa mambo sasa yamekuwa ni mengi, na ndio kwa maana leo tumesema kwamba hapana, tulilete lili kwenu. Kumekuwa na ile ambalo limekuwa likisikika kwamba WAZALENDO wanatakiwa wajitegemee, nao pia wachukue masehemu. Wachukue masehemu hivi kwamba nao pia wawe na sehemu wawe na sauti ya kuongea kwenye serikali ya Kongo. Ni kama vile nao pia wawe tena waasi. Lakini pia wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi kwamba wana hawa watahusika kwenye mambo ya balkanization na kadhalika. Tukasema tusiongee vitu vingi sana. Kwenye simu tunaye Mzee Amsi Wilonja. Mzee wangu,
Naam,
jambo jambo mzee wangu.
habari za huko?
Habari zako ni salama sana, tumekumisi sana. Yaani siku hizi umekuwa busy sana, yani kila tukikutafuta upatikane kabisa. Kuna nini mzee wangu? Tuambie siri ya mafanikio ya ubizi wako.
Unajua uzalendo ni jambo bora sana, inakupa kila kitu. Uzalendo unakupa kila kitu, mpaka inanipa sehemu ya mapumziko. Ndio maana nilikuwa nimepotea kidogo, nijipumzishe.
Oh, kwa hiyo ulikuwa kwenye mapumziko.
Nilikuwa nimepumzika.
Vacation. Okay. Asante sana. Sasa hili swala ambalo linaendelea, WAZALENDO, mnataka sasa mkaigawe nchi ya Fizi, nani nchi ya Kongo hivi kwamba Fizi, hayo maeneo yote Kivu sasa iwe ndo Republic of Kivu. Yaani tulifikiri kwamba ni M23 ndo wana huo mpango. Sasa ninyi tena mnakuja na huo mpango.
Naam, najua wengi wanaongea mengi, sio tu Republic ya Fizi. Nimesikia wengine wanaita kwamba Republic Tanganyika, wengine wanasema iwe Republic ya Ilila,
Ilila. Ilila ndo nini hiyo?
Ilila Republic. Yani ya ndio, lakini huwezi kuzuia watu ku sema wanavyotaka, huwezi kuzuia watu kufikiria au kuchangia kwa mawazo ambayo wanayo, sio vibaya.
Yeah. Aha. Yes.
Pamoja na hiyo ni hizi vurugu ambazo hawa wasaliti hawa Wanyarwanda hawa wametuletea mida nenda mida rudi, ambayo inafanya watu kabisa mpaka ya wengi wanajitupa katika maoni tofauti, lakini taarifa hizo tunazo kwamba watu wanataka wazalendo nao pia wajitegemee, wazalendo waachane na kupigania upande wa FARDC, ni kama wanapigania Tshisekedi.
Mhm.
Tshisekedi hawajali mambo kama hayo, sijui. Lakini pamoja na hayo haijaondoa wazalendo kuwa wazalendo.
Yes.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na hivyo unamaanisha kwamba hiyo mipango ambayo inazungumzwa kwamba WAZALENDO wanataka wafanye si kweli au ni kweli?
Mipango hiyo si kweli na kwa muda huu, lakini simaanishi kwamba haipo, simaanishi kwamba haipo, sababu wanaoongea, watu wengi wanaongea katika mazingira yao ambayo wao wenyewe wanayajua. Mimi kama mimi ninapoongea kwa lugha ya kizalendo ni kwamba huwezi kumwambia mzalendo kwamba sasa na wewe gawa nchi. Ndo hiyo unayomaanisha balkanization.
Mhm.
Balkanization ni kugawa nchi, yaani okay, nyinyi wa huku bakieni na kipande hiki na sisi tunaenda na hiki. Sasa hiyo sio uzalendo. Hapo ndo ninaposema kwamba hapo ndo wanatofautiana. Uzalendo ni mtu ambaye anaipenda nchi yake. Sasa ni nchi ipi ambayo tunaipenda? Nchi tunayoipenda ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, ndo nchi tunayoipenda.
Kwa hiyo mzalendo halisi ni mtu ambaye anapigania uzalendo wa nchi ya Kongo. Ndio unakuta kuna mzalendo ambaye mwenye kutoka Kivu, mzalendo ambaye anatoka Fizi, lakini bado ana kaka yake Kinshasa, na aliye Kinshasa anaishi tu, niko kwetu, na aliye Lubumbashi niko kwetu. Kila mtu anajihisi yuko kwao, na ndio maana wazalendo kwamba kusema kuingia katika mambo ya balkanization sio hivyo, lakini wazalendo watapigania utawala bora katika nchi yao. Kwa hiyo
Unapozungumzia swala la wazalendo kwamba ni wale ambao wana mapenzi na nchi yao, haswa mfano tuseme Kongo, ni wale wale wazalendo ambao wanaweza kuwa na mapenzi ya nchi yao endapo itageuka ikawa Fizi au ndio hiyo majina yote ambayo ameyataja, kwa sababu sitakuwa ni nchi, maanake pale tutapata pia wazalendo, maanake bado uzalendo utakuwa hujapotea.
ni kweli unavyo hilo, na hiyo nayo pia ni pointi, lakini kwa sasa hivi hatuna nchi Fizi, hatuna nchi Walikale, lakini hayo ni maeneo ya nchi ya Kongo.
Okay, sawa.
Naam.
Kuna kwa kile ulichokijibu, kama kumbukumbu zangu zinaniambia vizuri, umesema hayo mawazo hayapo kwa sasa. Neno kwa sasa, kwa sisi wasikilizaji ambao tumekusikiliza, tunatafsiri kwamba labda inaweza kuja kuwa mipango ya baadaye. Kwa sasa hapana, hatuna huo mpango. Wazalendo hawana huo mpango. Haya, huo mpango upo.
Haya, nadhani umenifuata vizuri sana, na ikiwa kuna msikilizaji atakayefuata Red Pro Media kwa aina hiyo, huyu atakuwa ni msikilizaji mzuri. Ngoja tu nitoe ufafanuzi ulio wazi. Katika maelezo yangu ya nyuma nilikueleza wazi kwamba sasa hivi kuko mambo ambayo kuna swala ambazo tunaweza tukazilizungumzia ambalo linahusishwa pia na siasa, sababu unapofuatilia ya mambo hao wachambuzi ambao wanasema au walalamikaji ambao wanalalamika kwa nini wazalendo na nyinyi msi jikate tu mkaenda tofauti na wanajeshi wa serikali, pigeni hata hao wanajeshi wa serikali walio kwenye maeneo yenu. Ndio hivyo wanavyosema. Utakuta kwamba yanatokana na siasa ambazo zinaletwa hao hao watawala, baadhi ya watawala wanakuwa wanafanya mambo, lakini kumbe wanajua kile wanachokifanya, wanajua kile wanachokifanya, wako tayari. Huku tunatawala, ndio hatutaki nchi iende, lakini huku nao pia nchi inaenda kulingana na siasa ambazo wanaingia. Sasa ikifikia mahali hapo, unadhani wazalendo watafanyaje?
Naona kama leo mzee wangu unataka utupeleke sana kwenye lugha za kikubwa sana, lakini nataka labda nataka nikuombe kwamba inawezekana watazamaji wetu wengi ambao wanatuangalia ni vijana vijana. Kwa hiyo tafadhali, kama itakupendeza, turahisishie mzee wangu, tuone huruma, uturahisishie kidogo.
Oh, okay.
Usitupeleke sana kwenye lugha za wakubwa.
Ikiwa serikali haitachukua msimamo wake kama wa kizalendo, kama jukumu la serikali la kulinda, kusimamia nchi na watu na mali zao vizuri, wazalendo wataonyesha uzalendo wao kwa kuepukana pia na njama za serikali au na njama za wafanyasiasa ambazo hazitaweka nchi katika uzalendo.
Okay.
Nadhani hapo sasa ndio msikilizaji bora ataelewa.
Kila wajumbe ambao wanakuwa aidha wametumwa rasmi na serikali ya Marekani au hawajatumwa rasmi na serikali ya Marekani, kila wanapofika Kongo wakija kutoa ripoti, ripoti zao zinakuwa zinaongea mabaya na uchafu ambao unafanyika na serikali ya Kongo, haswa haswa serikali utawala uliopo kwa sasa hivi. Ukiachilia mbali viongozi wengine ambao wameenda, kuna huyu ambaye imeenda viral sana ripoti yake ambaye anaitwa Ronnie Jackson.
Randy Jackson amesema kwamba serikali ya Kongo na yani serikali ya Kongo na wawakilishi wake wanajilimbikizia utajiri wa kupitiliza, huku wananchi wake wakiteseka na kuishi maisha magumu sana, starving to death.
Mm. Naam. Mm.
Okay? Sasa hilo swala hilo, mimi na wewe ambao ni Wakongomani, na imani kwamba hatuwezi tukapingane na hilo swala kutokana na maisha magumu waliopo Kongo.
Mm-hmm.
Hapo nimekosea au sijakosea?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Ndiyo, koma.
Na
Aha.
alivyosema kiongozi kutoka Marekani, si uongo, ni kweli. Lakini pia ni lazima tujue historia, Kongo imefikaje pale ilipo, kwa sababu Wamarekani hawawezi wakasema hivyo kisha wakasema kwamba hawajui. Kongo ina wanajeshi zaidi ya 20,000 za kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO ambacho kimekaa Kongo zaidi ya miongo, na wanajeshi hao kwa macho yangu nikijionea kwamba kazi yao
Hivi muongo mmoja mzangu, muongo mmoja ndio inaga inamaanisha nini? Muongo mmoja ni miaka 5, miaka 10, miaka ngapi?
kwa uelewa wangu ni kadri ya utawala wa miaka kama 10 hivi. Tuseme kwamba kuna baadhi ya miula ya serikali ambazo zinaweka kwamba serikali yetu itadumu kwa miaka 4 kama Marekani.
Okay.
Yaani wakifanya, rais akifanya zaidi ya miaka zaidi ya miula 2 inakuwa ndiyo muongo mzima.
Muongo mmoja. Okay, sawa, asante. Endelea sana kile ulichokuwa unasema tafadhali.
Yeah. Kwa wale wa miaka 10, wa miaka 5 5, wakieneza kama miaka 10, muongo mzima umeenda.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unazungumzia kwamba wale MONUSCO, si ndio MONUSCO wale right?
Unaona? Aha. Sasa MONUSCO wenyewe zaidi ya miaka 20.
Wameshakaa pale, eh?
Kwa hiyo wameingia pale baada tu ya Kabila kutoka, Kabila mzee Joseph akaingia na mpaka leo. Umeiona hiyo?
Ndio.
Alafu wanachokalia kila siku, kuna maeneo ambayo ndege za Umoja wa Mataifa, hizi helikopta zao zinavuna mineral za Kongo, kuvuna. Kwa hiyo kuwepo kwa umaskini
Mineral unamaanisha madini ya Kongo, si ndio hivyo eh?
madini ya Kongo ndiyo, yeah. Kwa hiyo au mali asili, tuseme mali asili kwa jumla, kwa sababu sio tu madini, wanachukua hata wanyama, wanachukua hata samaki. Imagine uko katika nchi ya Marekani, unafika katika jiji moja ndogo hivi, lakini bado unakuta kunafugwa samaki wa kutoka Lake Tanganyika.
Na pia wakumbushe pia wanachukua hata na miti ya Kongo.
Umeshalipata? Unaiona hiyo? Sasa kwa hiyo Kongo inavunwa, lakini kisiasa wanakuja tu kusema hao wafanya siasa ndio wanaona zile ambazo wanasiasa wamelimbikiza, lakini hawatuambii ukweli wa kile ambacho nao pia wamevuna. Kwa hiyo hilo lisitupeleke muda, sio mjadala. Najua kwamba wakisema hivyo hawajakosea. Itafika mahali mzalendo halisi atatawala pale, kama alivyokuwa mzalendo mzee Laurent Kabila.
Na hiyo ndio inanipelekea kwamba swali yangu nilikuwa sijaimaliza, kwamba mabaya yote ambayo yamekuwa yakifanyika Kongo, Wakongomani wamekuwa wakiyaona na wazalendo wamekuwa wakiyaona. Wazalendo, unajua kuna tofauti ya Mkongomani na mzalendo. Mkongomani inawezekana sio na mapenzi kama ya mzalendo, licha ya kuwa wote ni Wakongomani. Sasa linapokuja hili swala la kusema kwamba tujitoe kwenye huu utawala tu na utawala wetu ambao labda tutajiendesha kwenye mambo yetu, tujipambanie, kwa sababu utawala wa Kongo ni hauna uwezo wa kututawala sote, na ndio kwa maana sisi tunakuwa tumeachwa. Maisha ni magumu sana maeneo ya Fizi. Mara ya mwisho tulisema hadi pale maeneo ya Baraka kote hakuna hata benki, hakuna hata nini, hakuna hata umeme, hakuna nini. Kwa hiyo hali ni ngumu sana, alafu kuja kujikuta kwamba watoto ambao wametoka maeneo kama hayo ndio wale ambao ikitokea vita wanaenda kupigana. Sasa kwa nini Hili swala la ninyi kujitoa kwenye huu utawala ambao imekuwa zaidi ya miaka na miaka haijamnufaisha, haijawanufaisha chochote kile, na bado muendelee kuona kwamba hiyo ndio sehemu pekee ya ninyi kupigania,
Sasa hebu sikilizeni, kila kitu kina process zake. Wanaoongea kwamba, ndio maana nimesema kwamba kwa sasa hivi hilo halina nafasi, sababu kwa sasa hivi tuna waporaji wengine kama hao wa Marekani, kama hao wengine, kama wengine wote tu ndio hao wamekuja. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta kwamba afadhali niwe maskini lakini kwa utulivu kuliko kujifikiria kuingia kwenye utajiri ambao sitoishi. M23 wanawezaje kugomboa watu? Mara zote ambazo wameingia wameua watu kiolela. Sasa hata kama tungekuwa wa kufikiria lingine, tutalifikiria kwa kipindi hiki tuko na adui nyoka mbaya sana, huyu ana sumu.
kwa maana mishahara nayo pia.
Kwa hiyo sio muda huu. Muda huu jambo tu ni moja, tumuondoe Mnyarwanda na wote walio nyuma na Wanyarwanda, na wakitoka utawala bora utakuja.
Naam.
Usipokuwepo huo ndo tutashughulikia.
Kwa hiyo
Lakini la pili ujue pia, lingine ujue pia kwamba mzalendo huyu ambaye tunamzungumzia kwanza ni mtu wa kupongezwa jamani.
yes,
Imagine mtu ameletewa, unamfata hana chochote, ni kama mtu mzima mkubwa unamfata mtoto, tena sio mtu mmoja, kundi la watu wazima wanafata watoto wadogo hivi, vijana tu wadogo wadogo hivi wa miaka kama 5 5 hivi, walio mikono mitupu. Nyinyi mna marungu, mna mipanga, mna silaha zote. Ndivyo ilivyo katika nchi ya Kongo. Tumeshambuliwa toka ukoloni, hatukuwa na chochote. Miaka inaenda miaka ikarudi, tukawa kwenye utawala angalau afadhali kidogo, japo kwamba hakutufanyia mengi, lakini alitupatia ile liberte tunaita kwetu Kongo, uhuru na amani tu. Kila mtu utafuta vyako, kula vyako kwa uwezo wako, hata kama sitakufanyia chochote, mimi nakutengenezea amani. Mobutu alifanya hivyo. Lakini kipindi hiki ambacho sasa tumo katika siasa hizi ambazo zimekuja, tumeingia kwenye kipindi kigumu sana hiki cha kuvamiwa na hawa ambao tulidhani kwamba ni ndugu, tungeweza kuishi kama Waafrika, lakini wametuonyesha kile walicho. Ukizaliwa bwana Mnyarwanda, ndugu yangu, ya mimi nakupa salute ya.
Haya.
Kwa hiyo ni lazima kwanza tumalize hili itoke la utawala mbovu wa utawala hili la utawala mbovu la nini niseme nini, shauri mbovu zinazotoka kwa utawala wa Rwanda. Si Wanyarwanda wote tunazungumzia hawa ambao wamesukumwa.
Hapo ni haoni kama unajikanyaga mzee wangu, maana yake unasema kuzaliwa Mnyarwanda alafu tena unakuja tena kusema kwamba sio Wanyarwanda wote.
Ipo siku ambayo ukiniuliza hivyo na nimesha kutofautishia siku nyingi sana. Unakumbuka habari za mwisho nimekuambia kwamba tunahitaji ndugu zetu Wanyarwanda Wahutu watusaidie kutoka kwenye huu utawala mbaya.
Yes.
Unakumbuka? Na wapo Wanyarwanda wazuri. Rwanda imeitawaliwa na Habyarimana na ikaishi kwa miaka, huku sikia Burundi inalalamika, huku sikia nchi nyingine yoyote inalalamika.
Okay. Sawa mzee wangu. Maswali hapo bado mengi sana.
Naam.
Tukiendelea kuacha kwamba kila swali uko unaipatia muda mrefu vile, sijui kama tutamaliza saa ngapi. Sasa kuna hili swala la nani FARDC kufanya kazi na WAZALENDO.
Eti
Kwako unalionaje?
Lingekuwa bora ikiwa kama FARDC nayo pia ingewajibika, lakini kiovu ni kwamba FARDC pia wapo wengi ambao tayari wameshaoza na lakini wachache ambao wako watiifu tunawapa saluti, tunawashukuru sana, lakini wapo kabisa ambao wanakatisha tamaa.
Ulijisikiaje baada ya kusikia hii ripoti ya wale wanajeshi ambao walizungumza kwamba kila FARDC na pamoja na WAZALENDO wakipanga mipango ya kwenda kushambulia M23, Kabla hawajashambulia, M23 inakuwa imeshapewa taarifa zote ya saa, mahali, nini, mikakati yote wanakuwa wamepewa.
Ndio maana nimesema kwamba hiyo ni moja ya kazi ambao wazalendo tuko tunafanya mchujo, na wengine mpaka wamesema mbona wazalendo wanatapatapa tu, oh, wataingia Bukavu, oh, wameshazingira, hakuna kitu. Sio kwamba hakuna kitu, lakini ni kweli kwamba tupo na wale ambao tayari wamehoza katika FARDC na hawakuoza bure, wamehozeshwa. Unajua kuna utawala wa miaka 18 ambao umepita ambao ulikuwa ni kibaraka cha Rwanda na tumeishi kwa kutawaliwa na Rwanda kwa miaka yote hiyo, lakini sasa kwa miezi hii michache tu jemadari Amuli William Yakutumba ameonyesha kwamba hapa pamoja na yote mnayofanya hampiti.
Kwamba trop c'est trop, hein? Trop c'est trop, trop c'est trop.
Yaani pamoja na mafunzo yao yote ya miaka 18 pamoja na kadiri walivyohozeshwa kwa miaka yote hiyo, ndo akajileta Rwanda tena akakuja asema mara hii naenda kufanya kama tunavyofanya kila wakati.
Eh.
Wamemkuta jemadari yuko pale wazawaza.
Okay. FARDC ni kama vile hawapendi sana ili swala ambalo limekuwa likiendelea la wazalendo kusifiwa sifiwa. Maana yake inawezekana hizi ripoti wameanza kuzipata. Na hii ndio sasa inapelekea kwamba kuna majibizano makali yaliyokuwepo kati ya kiongozi wa wazalendo na kiongozi wa FARDC kwenye simu. Tuliposti hapa kwenye Red Pro Media. Sijui kama ile audio pia uliipata, ambayo ilikuwa inaonyesha ilisikika yule kiongozi wa FARDC akiwa anawaambia nani huyo kiongozi wa wazalendo kwamba ninyi kwanza wenyewe hamna nguvu ya kupigana na adui, alafu mnajipeleka kifua mbele, eh? Mnaenda hamna hata bunduki, mnaomba silaha, mnataka tuwapatie silaha gani na kati sasa tuko kwenye stage ya ceasefire, eh? Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama vile kauli ya kuonesha kwamba bana ninyi wazalendo Mungu mnaenda kufanya vitu ambavyo hamjui, na alisema wazi kwamba bana mnafanya vitu ambavyo hamjui. Hii mzee ikoje hii, eh?
Yes,
Ikoje hii swala?
hiyo ni kweli, na ndio hiyo inawapa hao wengine nguvu kwamba jamani, hawa FARDC hawa wapigeni nao pia. Lakini sasa ndo nasema huu haujawa muda, huu haujawa muda. Haimaanishi kwamba hakuna wa FARDC watu walio na mioyo kama ya wazalendo, walio na uzalendo wapo, lakini wamebaki wachache. Sasa ni kazi ya jemadari Amuri ya William Yakutumba, ni kazi ya sisi wazalendo kuchuja, sababu serikali imeshashindwa kutoka Bunagana kule hadi Bukavu, umbali sana, ni eneo ambayo imeshapita nchi ya Rwanda. Kwa hiyo sasa hivi na FARDC wao tunakubali, lakini pamoja na hiyo na sisi tunahimili katika uzalendo wetu, full stop.